Hii ni barua kutokea kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa sasa yuko pale gerezani Ukonga, amehifadhiwa hapo, huku mashtaka ya kesi zake yakiwa yanaongelewa kwa sababu ana kesi mbili. Sasa hii ni barua ambayo aliituma Mei 3, 2025 kulaani yale mashambulio ambayo yametokea, lakini pia kuwapa moyo wanachama, viongozi, watu ambao wanaisapoti Chadema. So nitakusomea hapa kama ambavyo ameiandika. Ameandika kwa Kiingereza lakini nitakusomea hapa sasa. Hii ndio barua rasmi kutokea kwa Tundu Lissu. So nitakusomea hapa. Ameanza kwa kusema, nalaani vikali shambulio dhidi ya Padre Dr. Charles Kitima na kushambuliwa kwa kipigo kikali na kutekwa kwa Mdude Nyagali. Rais Samia na serikali yake wanahusika na vitendo hivi viovu vya kigaidi. Natoa wito kwa Rais Samia na serikali yake kuhakikisha kuwa Mdude Nyagali anaachiwa mara moja na anapata huduma ya dharura ya matibabu anayohitaji. Kwa upande wa Padre Kitima, namtakia haueni ama namtakia apone haraka na kumsihi yeye na maaskofu wa Tanzania kudumisha misimamo yao thabiti na yenye misingi mikuu katika mapambano ya kudai Tanzania ya haki, usawa na demokrasia. Kwa viongozi wa Chadema, wanachama, wapenzi na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, naomba kutokata tamaa wala kukatishwa tamaa katika kupigania demokrasia ya nchi yetu. Ninataka wajue kwamba nipo thabiti kabisa na siyumbishwi, na hakuna kuta za gereza zitavunja roho yangu. Ninawapenda wote na nitarudi. Umeelewa vizuri hapo. Akamaliza kwa kuweka UPS, nisipopelekwa mahakamani Jumanne kama inavyostahili nitaanza mgomo wa kula, asema hunger strike. Of course hii ilizungumzwa pia na mwanasheria wake ama wakili wake Bwana Peter Kibatala alizungumza siku ambayo amefanya presi, akasema kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza hiyo hunger strike kama haki zake hazitotendeka, kwa maana hataruhusiwa kukutana na wanasheria wake kama vile ambavyo Kibatala alisema. Lakini pia hapa amesema kama hatopelekwa Jumanne, kesi yake ni inazungumzwa siku ya kesho tarehe 6 mwezi wa 5 2025 kwa mara nyingine pale katika mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo anasema kama hatopelekwa hapo basi ataanza hiyo hunger strike, mgomo wa kula. Umeelewa vizuri. So mwisho akaandika Tundu Antipas Mughwai Lissu Ukonga Prison, kutokea gereza la Ukonga. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao umewekwa kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa X, lakini pia watu wengine wameitengenezea barua hiyo hapo kama ambavyo unaiona, ambayo sasa hivi inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamo wako ni nini? Lakini huu ndio ujumbe wa Tundu Antipas Lissu kutokana na kile ambacho amefanyiwa Padre Dr. Charles Kitima, lakini pia shambulio la kuchukuliwa kwa Mdude Nyagali ama kutekwa. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.